Jumatatu ya mwanzo mzuri kabisa wa wiki, tarehe 6 ya mwezi wa 7, bado siku moja tuweze kufika.
Yep. Saba saba yo, moja kati ya siku ambazo mimi huwa nazisubiri kwa hamu sana, saba saba. Yaani ile sherehe ya saba saba naipenda sana.
Kabisa.
Japo hii wiki nimeenda saba saba pale, nimechekicheki mabanda, nimecheki vitu vingi sana, nimevutiwa na saba saba ya this time. So kesho itakuwa poa, sijui kwa upande wako. Weekend ilikuwaje pia?
Itakuwa poa sana. Weekend ilikuwa nzuri, weekend fulani vyenye mambo mengi hapa na pale.
Mimi weekend yangu imenogeshwa na taarifa ya siku ya Jumatatu leo nilivyoipata kwamba Dodoma Jumapili, yani Dodoma Jumapili Nandi. Vitu vitatu hivi, Dodoma, Jumapili, Nandi.
Jumapili.
Nilivyosikia tu basi, yani mnogesho wangu wa weekend na kuianza hii wiki basi umekuwa mtamu sana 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 sana. Na nitakujuza ni nini hicho kitu ni nini.
Basi karibu.
Nitakujuza.
Karibu sana sana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube na Clouds Digital kwa pamoja. Mimi naitwa Ziza, mshikaji wangu anaitwa Tei.
Yep.
Karibu. Tumerudi tena na hii ni News Basement ambayo unaitazama sasa hivi kupitia Clouds Media kwenye YouTube. Naamini atakuwa amesubscribe eh?
Yeah, kwa sababu ukitaka upate kirahisi pale inapoingia tu unakuwa unaipata kirahisi ukisubscribe, ndio inakuwa rahisi kwako. Yeah.
Kabisa kabisa. Na tuanze huko Kenya.
Japo ili neno.
Hii story bwana imekaa kiburudani kidogo, lakini kwa sababu nimeona sio mbaya leo nikikunyakua hivi.
Tuanze Kenya leo. Okay. Ukaiba. Sasa ukishaiba wewe mimi nani nikapinga? As long as tunamfikishia ambaye anatazama, mimi nakuwa mdogo hapa, wacha nitulie nione ni story ya aina gani kutoka Kenya.
Basi sawa. Nchini Kenya bwana, kuna kitendo cha kuweka lockdown kutokana na mlipuko wa virusi vya corona kimewaumiza sana.
Yes. Sana sana sana.
Hii ni baada ya kundi kubwa la watu kujikuta wakipoteza vyanzo vyao vya fedha kutokana na kufungiwa ndani.
Yeah. Kufungiwa ya.
Inakadiriwa kuna watu zaidi ya milioni 1 wamepoteza ajira zao nchini Kenya.
Do.
1 million.
Milioni. Du.
Watu milioni 1.
Milioni 1. Ni wengi ujue Ziza.
Milioni 1 sio mchezo.
Wengi sana. Sasa hao watu milioni 1 kila mmoja achukulia ana familia yenye watu hata wawili tu. Just imagine familia ngapi zinapata matatizo. What if akiwa ni mtu mmoja na familia ya watu watatu? What if ana watu wanne? Tunafahamu Afrika tulivyo. What if familia ina watu 6 mpaka 10 na kwa nyuma kuna watu wengi sana, millions of people ambao wanapata tabu kutokana na hiyo kitu.
Hatari.
Yeah.
Sasa mwanamuziki nyota kwenye taifa hilo ambaye alikuwa ni mshindi kwenye tuzo kwenye shindano la Tusker Project Fame na hivi karibuni alijizolea umaarufu kupitia mtandao wa TikTok, anaitwa Alvan Gatito.
Yeah, namkumbuka.
Unamkumbuka Alvan? Ehe, msanii huyo naye amejikuta kwenye tatizo kubwa kutokana na haya mambo ya lockdown, na hii ni baada ya kuweka wazi kwenye video iliyosambaa mitandaoni akisema ilimlazimu kulala nje siku ya Jumamosi hii, ni baada ya baba mwenye nyumba yake kufunga milango yote kwa sababu anamdai kodi.
Okay. Okay. Come on. Kwamba huyo baba yeye hajui kwamba kuna lockdown, hajui kwamba uchumi wa nchi unakuwa umesimama, hajui kwamba shughuli hazifanyiki za kufanya mzunguko wa pesa uwepo. Kuna watu wana roho ngumu.
Sasa yani sijui labda ndio hivyo mambo ya mtu chake tena.
Yeah.
Kwenye video hiyo Alvan anasema ni kama mwezi mmoja nyuma alikatiwa umeme pamoja na maji, na sasa baba mwenye nyumba amekuja na mke wake wakamwambia hata wao wana shida zao, kwa hivyo alipe kodi.
Okay.
Kwa hivyo alipe kodi ndo ataifungua nyumba ambayo anaishi.
Hii imenikumbusha kuna video moja ilikuwa inatembea, walipongezwa sana. Kuna baba mmoja na familia yake walipongezwa sana mara baada ya kushusha, yeye aliwaondolea kodi.
Kodi huko huko Kenya, huko huko Kenya.
Unakumbuka Kenya huko huko ile video watu wakaipongeza na wakampongeza yule baba na familia yake kwa sababu amepangisha watu wengi, afu akasema jamani, kipindi hiki cha corona mimi nitawaachieni huu mwezi mzima mtakaa bure nini. Lakini kwa jamaa imekuwa tofauti kidogo. So sad.
Lakini sasa baada ya video hiyo kuna jambo zuri sana ni kwamba baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walijitokeza na kumsaidia, na alituma video nyingine akiwashukuru watu wote waliojitolea kumsaidia.
Kumbe kilichomsaidia ni kimoja, kutoficha mambo.
Ehe, kwanza kutoficha na kuwa mkweli.
Yes.
Hivi kibongo bongo hapa wasanii wote wanaweza kufanya.
Wasanii kusema kwamba na matatizo gani, nakumbuka tu ni wachache ambao walidea kufanya hivyo. Yani wakipata matatizo labda wanahitaji wachangiwe kwa ajili ya wanaumwa ili wapate matibabu.
Yeah. Remember my birthday.
Hiyo ndo mtu kama Mabeste, mtu kama Sajuki japo alishatangulia mbele za haki, ila wengi wanaficha, wakipata shida wanaficha, wanakufa nayo, wanakufa nayo, wengine ndo wanaingia kwenye drugs nini.
Wewe ni kioo cha jamii.
Yeah.
Watu wanapenda unachokifanya. When it comes kwenye kwamba umekwama, watu wenyewe hawa hawa wanaweza kukusaidia wewe.
Yes. Wakakusaidia wewe.
Hiyo ilikuwa ni story inayomhusisha Alvan kutoka huko nchini Kenya, na leo nilikuwa na Afrika Mashariki hapo.
Yeah. Okay.
Ya, japo kuna mengi sana lakini niliona tuanze na hiyo hapo.
Ambayo imetokea hapo. Yeah, nice one.
To break au tuendelee na
Tupige ya mwisho kwanza afu tuta break. Tupige moja. Tupige moja afu tuta break after that.
Sasa tutoke Kenya after that London.
Ghafla. Basi tu break.
Tukate visa kwa kubreak kidogo, ambapo tunakusisitiza wewe kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media na uweze kupata kila kitu na kufahamu mengi kupitia News Basement.
Yep.
Na tumerejea tena and nikwambie kabisa visa yetu iko tayari kabisa na imeturuhusu kabisa kutoka zetu Kenya kwenda zetu London, Uingereza.
Na imeturuhusu, yeah, kwenda zetu London. Yeah.
Mwishoni mwa wiki hii Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alitangaza baa zote na migahawa kufunguliwa, jambo ambalo liliwafurahisha watu wengi nchini humo, kwani walikuwa huru kutoka nje baada ya miezi 3.
Yeah.
Kama naona watu wa kilaji.
Beer. Piga beer. Unajua usizungumze, unajua kuna vitu sio uzungumze, unasema unapiga beer.
Watu wa kilaji.
Beer. Kwa unapata furaha.
Sawa, lakini baada ya kutangazwa ruksa ya kutoka nje ambayo vyombo vya habari nchini humo wameita siku ya uhuru, sehemu kubwa ya watu walionekana walikuwa ni wanywaji wa bia na vile vingine.
Okay.
Umeona eh? Na kulikuwa na kundi kubwa la watu waliokuwa wamelewa usiku wa kuamkia Jumapili, na mmoja kati ya polisi kwenye jiji la London anaitwa John Apart alisema kwa sehemu kubwa walikutana na watu wanaopiga kelele.
Watu washapiga kilaji bwana. Biashara imetoka bakosi tafute kabisa. Bibo vizuri. Najua jana ilikuwa kidogo imeweka sawa. Kwa hiyo napiga yoyote ya corona imeisha. Lakini geuza kwa Kiingereza hayo maneno sasa.
Ehe.
Yaani walivyokuwa wanayazungumza kwa Kiingereza.
Kwa hiyo bwana alikutana na watu ambao walikuwa wanapiga kelele na wengine walikuwa wanapigana.
Okay.
Polisi walisema watu wakiwa wamelewa wanashindwa kuchukua tahadhari, kwa hivyo kwa kipindi hiki watakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Yaani hiyo inaitwa da.
Yeah. Yeah, watu walimiss bia. Hii imenikumbusha picha moja ilikuwa imeenea sana kutoka nchini Marekani. Yule bibi ambaye alikuwa ameishiwa bia ndani, akawa anatoka kwenye kioo chake anasema, jamani, I need beer.
Ehe. Mhm. Eh.
Basi kuna watu walivyomuona wakamletea, by the way, serikali na kwa kushirikiana na watoa huduma wakaleta bia za kutosha.
Eh.
Akapiga akaposti tena, jamani nimepata bia, kwa hizi bia hii kitu watu wanahitaji.
Kamwambia bibi tulia. Sasa imagine da mpaka maskani wameona hii shughuli sio mchezo.
Yeah, yes, yeah. Watu walikuwa na hamu, unajua hamu.
Sasa bwana, tukiachana na hizo bata zinazoendelea huko Uingereza, twenzetu Japan, ambapo kuanzia siku ya jana timu maalum ya uokoaji inafanya kazi kubwa huko kusini magharibi mwa kisiwa cha Kyushu nchini Japan.
Japan. Okay.
Hii ni baada ya kutokea mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua zilizonyesha mfululizo kwenye ukanda huo.
So, Mwenyezi Mungu awasaidie.
Na kabisa. Na mpaka sasa kuna jumla ya watu 18 ambao wamefariki dunia na wengine 14 hawajulikani walipo. Watu wana wasiwasi huenda watu wao wakawa wamepoteza maisha kutokana na namna makazi yao yalivyoharibiwa vibaya sana.
Du, sema nchi kama Japan hivi visa wanakutana navyo sana vya vimbunga, mvua kubwa, mafuriko, yani ni vitu ambavyo wanakutana navyo sana sana.
Mafuriko ya
Nadhani kutokana na nature ya eneo husika, na unajua sehemu kama hizi kulikuwa kuna vita kubwa sana zamani pia, kwa mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya, huenda yanapelekea vitu kama hivi kutokea sana sana sana.
yanaini. Okay. Lakini elimu ya mazingira na hali ya hewa inasaidia sana, kwani Japani walitangaza watu kuondoka kwenye makazi hayo, na hata wakati mafuriko yanatokea kuna watu zaidi ya 270,000 walikuwa wameshaondoka kwenye visiwa hivyo.
Tatizo linakuja kwetu Bongo. Achana na Japani ambao wameondoka, kwetu Bongo. TMA ikisema kabisa mvua itanyesha siku 5, usikia wanasemaga hivyo hivyo hao bwana we.
Huwa tuondoke. Tunabaki huku
We hakuna cha mvua, hakuna cha nini, wanasemaga hivyo hivyo. Jamani, TMA imesema kutakuwa kuna upepo mkali. Wewe TMA ndo nani? Achana nao. Sisi kwetu tumekuwa tuko hivi hivi.
miaka yote tuko hapa sisi.
Sisi wabongo tumekuwa wagumu sana.
Boni ya hia mara sio hia.
Mimi najua, alafu mtu anatoka nje anachungulia hivi jua.
Jua kijua kile.
Kama mwaka jana tu kile kijua kilikuwa hivi hivi kama mwaka jana tu, hamna mvua hapa.
Basi sawa, tuwape pole pia wenzetu ambao wamepoteza ndugu zao kwa Japan.
Yeah, Japan.
Tumalizie na uko Marekani.
Leo ngoja kwanza. Na leo tunao tena Marekani eh.
Tunao
Do, hatujai waacha ndugu zetu.
kabisa kabisa. Hivi unamfahamu Christopher Columbus?
Yeah. Yeah, Christopher Columbus namfahamu, ni mgunduzi wa bara la Amerika huyu jamaa. Na ni jamaa ambaye amefanya makubwa sana Amerika na duniani kwa ujumla. Ni jamaa ambaye alikuwa ni mchapa maji haswa kwa sababu amezunguka sana hii dunia, amegundua mabara mengi tu, ana heshima kubwa sana hasa Marekani. Yani ana heshima kubwa sana. Na kuna sanamu lilikuwa limetengenezwa pale nafahamu nchini Marekani pale lenye kuweka heshima na kumbukumbu ya kwamba huyu ndo ambaye aliligundua hili bara. Yani katika safari zake akadondoka pap. Oya, mbona kama pana madini hapa jamani, mbona kama ndo akaanza kufanya hadi wa Marekani wale kwa watu tofauti wengi wako pale. Source Christopher Columbus.
Uko vizuri sana. Sasa huwezi kuamini, pamoja na heshima yake yote hiyo ya hizo vitu alizofanya kipindi hiko na nini, sikiliza hii hapa.
Oh. Eh. Yeah.
Bado kuna maandamano ambayo yanaendelea kwenye baadhi ya miji huko nchini Marekani ambapo watu wanaendelea kupinga ubaguzi wa rangi, tena safari hii ni kwa vitendo. Sasa nchini Marekani kwenye jiji la Baltimore, waandamanaji wameenda mbali zaidi na kuvunja sanamu la mmoja kati ya wafanyabiashara wenye historia duniani anaitwa Christopher Columbus. Huyu ni Mmoja kati ya watu walioyagundua baadhi ya maeneo duniani, na pia wakati huo ndo alikuwa anafanya biashara ya kusafirisha watumwa.
Yes. Sure.
Sasa kwa hivyo waandamanaji waliivunja sanamu lake, ikiwa ni ule mwendelezo wa kuvunja na kubadilisha alama zote zinazohusiana na utumwa pamoja na ubaguzi wa rangi.
Ya, kwa sababu wanasema biashara ya utumwa, unajua mara baada ya kugundua lile bara, alivyowakuta wale Wahindi wekundu kule, anatamani kufanya vitu zaidi. Yaani mfano ameona huku ardhi yake ina rutuba, akiangalia anaona kabisa kuna maalmasi, yani kuna madini ya kutosha, anaona kabisa huku ni eneo linatakiwa hili, lakini wale Wahindi wekundu hawaoni kabisa kama watafanya sana. Alichokuwa anafanya, anaenda kwenye mabara mengine, kama anachukua watu Afrika, anachukua watu sijui bara lingine, anawapeleka pale ili kwa ajili ya kuendeleza lile eneo ambalo yeye aliligundua na aliona utajiri yani kwenye hilo bara.
Anawaleta. Basi kwao ndio hivyo, mwana sanamu lake design kama bwana amepita nalo, umeona isiwe tabu.
Ha, isiwe tabu ya
Inawezekana wewe una chembe chembe za haya yaliyotokea huko nyuma.
kweli.
Kwa leo kwa upande wangu ilikuwa ni hayo kwenye News Basement. Tuna take a break kidogo, tutakaporejea Tei atatupitisha kwenye burudani pamoja na michezo.
Sure.
Faida ya kufahamu mengi yanayohusiana na burudani pamoja na michezo unastahili kuyapata sehemu moja tu kwenye News Basement, na ndio maana Tei yuko hapa kwa ajili hiyo.
Yeah. Nipo hapa kama kawaida.
Niambie ndugu yangu.
Hivi wewe hujatia nia yoyote Ziza
Nimetia nia moyoni mwangu.
moyoni mwako? Kwa bado hujasema tu kwamba labda unataka jimbo gani au unataka kitu gani. We never know, labda unahitaji urais pia. Tumeona hata vyama vishaanza kutoa nafasi kwa watu kuchukua fomu za kwa ajili ya urais, ukiachana na Chama cha Mapinduzi ambacho anaeleweka ambaye atakimbiza ni nani, lakini vyama hata vingine vya upinzani wameshatoa. Umeona?
Zanzibar pia walikuwa juzi, ulikuwa kwenye ule mchakato wa kujua wale top 5 majina watu wanayo, lakini bado yako sealed.
Yeah. Okay.
Maalim Seif pia tumeona na yeye.
Pia yeah. Basi kutoka Marekani, Kanye West, na I know you know the guy, the genius one anaitwa, jamaa ambaye anaweza kavaa nguo ambazo anajijua yeye mwenyewe.
Sofa masofa yale nguo zake ajali wala nini.
Yeah, you know jamaa au viatu ambavyo anavaa yeye unaona kabisa mimi siwezi kuvaa hivi viatu.
Sema Kanye.
The guy anataka urais pia nchini Marekani by the way. Na hii issue ishaanza kuizungumza toka kitambo sana, japo hii tweet yake ya jana, ya juzi usiku by the way kwa mke jana ndo ambayo ime trend sana, lakini toka mwanzo alikuwa anasema mimi siku moja nitakuwa rais wa Marekani.
Yes.
Watu walikuwa wanamuona wa ajabu sana na hiyo idea yake kutaka kuja kuiongoza Marekani.
Kuwa rais wa Marekani.
Lakini yeye Kanye bado hajaanza harakati zozote katika kuwania urais kama ambavyo nimekuambia, kwani mpaka sasa hivi bado hajajisajili kwenye Federal Election Commission, bado hajajulikana je atagombea kupitia chama gani, na bado kuna watu wengi wa ngazi za juu hawajampa ridhaa kuingia kwenye kuwania urais. Unajua kule tofauti na huku kwetu, najua kule kidogo kuna mambo yamekaa tofauti. Na uchaguzi nchini Marekani bado miezi 4 tu ifanyike, na yeye bado hajakamilisha hayo yote, kitu ambacho watu wanaona kabisa hii haiwezekani. Maybe sasa ndo kiki ya kwa ajili ya albamu yake ya God's Country, kwamba wanaona kabisa huyu mwamba mbona ukiangalia hizi sifa bado hajafanya, bado miezi michache, lakini hajafanya hiki na hiki na hiki.
Aha. Hajafanya.
No, huyu jamaa atakuwa tu anatafuta stand.
Lakini let's wait and see, huwezi kujua.
Yeah, ukiachana na hiyo kibongobongo, wasanii wetu wametangaza nia.
Kwa kweli wametia
Wametia nia tunasema. Yaani mfano mtu kama Mwana FA katia nia.
Mwana FA, upande wa filamu nani Steve Nyerere.
Steve Iringa hiyo katia nia pia, anasema anataka Iringa mpya. Yaani Profesa tunafahamu yupo kule, Master yuko katia nia pia, Master J pale.
I mean, Master J, Master J.
Alafu kuna jamaa mmoja wa Ukonga kule wakazi namzungumzia, ametia nia pia.
Wakazi. Nimeona pia leo kapost picha ambayo ali screenshot, I mean, post picha ambayo Mwalimu Seif ndo alikuwa anaenda kuchukua fomu.
Okay. Ana okay. Hivi unajua Shilole pia anahitaji Shilole hivi anataka Igunga kama kawaida.
Shilole wapi Igunga? Mwana kibasiara masiara hivi mnaweza kashangaa shishi anaenda kusemea watu wa Igunga.
Ya watu wale utakuta tuna napishana pale, yupo kwenye gari yake pale, mbunge anawakilisha watu, kila kitu kitakuwa poa sana. Mimi naombea, lakini hawa wote as long as wana nia moja kutoka ndani ya nafsi zao, Mwenyezi Mungu awasaidie kwenye ndoto zao. Unajua kila mmoja na ndoto yake.
Amen, amen. Kabisa.
Ya hata mimi huenda nikatia nia. Sasa swala ni wapi? Najijua mwenyewe. Unajua si umesema wewe unatia nia kimoyomoyo?
Okay. Au sio? Mimi natia nia kimoyomoyo, lakini wakati ukifika pia nitaweka wazi.
Yeah.
Nitaita waandishi wa habari bila shaka.
Okay, basi wacha na mimi nitie nia kimoyomoyo. Basi bwana Ziza, Mchakato wa kupinga ubaguzi wa rangi bado unaendelea kwenye michezo, na this time madereva wa mbio za magari, nazungumzia Formula 1, wamekuwa wametake headline, unaweza ukasema hivyo. Wakiwa kwenye maandalizi ya Austrian Grand Prix, dereva Lewis Hamilton na wenzie walipiga goti, ile ishara ya kupinga ubaguzi wa rangi, unafahamu vile ambavyo wanafanya.
Black Lives Matter.
Lakini hapo hapo sasa bado kuna madereva sita waligoma kupiga goti na wakabaki wao wamesimama tu.
Seriously?
Yeah. Unajua, yani wakati wengine wamepiga goti, haya. Wale sita wakakaza. Hapa pana mtu anaitwa Leclerc, kuna Max, kuna Kvyat, kuna Sainz, kuna Giovinazzi na Kimi. Haya ni majina, ngoja kwanza.
Majina hayo.
Kama ngoja kwanza, haya majina sio ya Kinyakyusa, sio ya Kihehe, sio ya Kisafwa, sio ya Kiswahili. Kwa kama kuna majina kidogo umelisikia tofauti, ni jina lao.
Msamehe ndugu yangu, lakini ndo majina yao.
Ni jina lao, wala lisikutishe, ni jina lao hilo, wewe lisikie tu. Sasa wametoa sababu, lakini hawa watu Zizo wametoa sababu, na kabla mashindano hayajaanza, dereva wa Ferrari, namzungumzia Leclerc, hilo jina pia, amesema anachojali yeye ni kuondoa tabia ya ubaguzi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunaweza tusipige goti, lakini sisi ndio tukawa kipaumbele katika kupinga ubaguzi wa rangi, akimaanisha kwamba kupiga goti vile sio kiashiria cha kwamba wewe unapinga, ila nafsi yako ndo ambayo inaweza ikapinga.
Kabisa.
Ile ni movement tu ipo, lakini unaweza uka join movement alafu nafsi yako sio ile, unaogopa tu watu watakuona wewe snitch, watakuona wewe mbaya, una join tu.
Au labda walikuwa wataki kuchafuka labda.
No, hawa wao wanadai chini.
Yaani hao walikuwa wataki labda kupiga goti kuchafuka.
Tuanze kuwaza hivyo eh? Okay, wazo lingine twende, napenda mawazo.
Alafu kingine, wazo lingine.
Wazo lingine mfano kuchafuka au magoti yatakuwa yanawauma.
Yaani au kingine yani unajua labda naona labda nitapoteza muda nianze kupiga magoti afu ninyanyuke.
Okay. Ya mtazamo pia. Hii mitazamo naipenda. Au anaumwa kiviuno, kwa kichuchumaa kiuno kitakuwa kinamuuma zaidi. Lakini kitu ambacho nimekipenda kimoja kikubwa ni kwamba wao wanapinga ubaguzi kutoka ndani ya nafsi zao na through maisha yao.
Ya nafsi zao.
Unajua Ziza, kuna kitu unaweza kuwa unaongea through maisha yako.
Yeah.
Yaani ukawa unatupa ujumbe sisi vile unavyoishi wewe, karakta yako wewe, ile personality yako wewe, unatupa sisi maana ya maisha sometimes. Kwa hiyo huenda wao kupitia maisha haya wanatupa tafsiri nzima ya kupinga ubaguzi.
Ndio. Lakini kama wamejielezea kweli, inawezekana kweli kitu kinatoka ndani kwao.
Wamejielezea, wametoa sababu za kwa nini wamefanya hivyo. Yeah.
Na unaweza ukakuta katika wale waliopiga magoti ukamuuliza mtu kwa nini umepiga magoti akaacha.
Afu ndio ile nimekwambia kuna wengine wanaogopa kuonekana masnitch, yani kwamba na mimi nimepiga tu, nisipopiga mimi ndio ndio naonekana mimi zile, unajua. Kwa hiyo kuna wengine wanapiga tu kwenda na mkumbo. Nadhani story Ziza, mimi nipe kituo kuendelea kukupa story zangu mimi.
Kwa fresh.
Fresh, yani dole gumba mia mia.
Umemaliza?
Vizuri, kiroho safi kabisa, lakini nilikwambia kuhusiana na Dodoma. Jumapili Nandy, I know you know Nandy.
I know her.
African Princess, I know you know Nandy, si ndio?
Kafanyaje?
Siku ya Jumapili by the way pale Dodoma atakuwepo, yes, atapiga live pale, atakuwa na watu ambao watamsupport, kutakuwa kuna viongozi wa ngazi mbalimbali za kiserikali, wakuu wa sehemu mbalimbali, yani show fulani hivi classic.
Royal Village.
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo Ziza. Unaikumbuka ile Nandy na Aslay? Aslay, Nandy na marafiki.
Aslay, Nandy na marafiki. Yes.
Unaikumbuka ile? Ile classic ile unaikumbuka?
Kumbuka.
Yes, kind of.
Kind of.
This one inakuwa improved zaidi. Nimeongea Kiingereza kuonyesha kwamba hii kitu itakuwa tofauti. Unajua vitu unavyoongea vyenye ubora na unabadilisha hata namna ya kuongea. So this one itakuwa improved. Bwana, imeongezewa thamani zaidi siku ya Jumapili.
Kabisa.
So possibility ya timu ya News Basement kuwa pale ni asilimia 99.99.
Unataka tukapiga zetu live pale.
Tunachapa pale News Basement yetu, story tunapiga za pale.
Tutaongea na our producer, tutaongea na our producer.
Yeah. Stori zote zinatoka Dodoma, yani maisha mengine yanaendelea kiroho safi kabisa tunavyojitengenezea mazingira.
Basi fresh season ya kutia nia ndo hii hapa, lakini na sisi tuchukue nafasi hii kumshukuru sana producer wetu Raysam, lakini behind camera leo yupo Ali ambaye amehakikisha tunaonekana poa sana.
Yeah. Raysam. Sema umemtamkaje? Mtamka tena?
Ali.
Ali. Mnyakyusa ningemtamka Ali. Oh, Ali, sawa.
Shout out sana kwako ambao umetazama News Basement ya leo. Ni kukumbusha mimi na Tay tuko kwenye Instagram na page ya Tay inafahamika kama This is Tay.
Yes. Wakati Ziza yeye kwake ni Ziza Mona. Hivyo hivyo tu Ziza Mona.
Yes, hamna underscore, hamna kituo, hamna nini.
Usiongeze chochote. Wala H mwishoni, unajua kuna zile weka H mwishoni, Ziza Mona.
Oh yeah.
Ya bila H mwishoni.
Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo ili uweze kupata mambo mengi mazuri.
Yes, subscribe. Yep.
Kwa leo we out.
Till next time.